Naweza kusema kwamba watu inabidi kama hivyo nimesema, hadi hayo maswali mnayojiuliza yote, hiyo ndo art, hiyo ndo sanaa. Kwa hiyo naweza kusema, ndo maana nikaja hapa nikamwambia jamani, watu njoeni muone video, music video hiyo Jumapili pale Kidimbwi, it's free. Watu kila mtu anaweza akaja. Njoo tuangalie video, majibu yako mengi utayapata hapo. Chochote kinaweza, unaweza kuwa sawa au unaweza uko sawa. Wote uliowataja pia inawezekana ikawa hivyo pia, au inawezekana ikawa sio wote umekosea. So Jumapili utapokuja pale utapata majibu yako sahihi kabisa. Lakini kwa sasa hivi hatu ndio iko kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kujua jibu lako hadi utapokuja Jumapili pale ndio utapata jibu zaidi. Yeah.
Asante. Naitwa Dmike, natokea DSM TV. Hongera sana kwa unachokifanya. Sisi tunatokea kwa wingi hivi kwa sababu unafanya kitu ambacho kina make sense kwenye industry.
Yeah.
Tumezungumzia artwork ambayo imetumika kwenye hiyo cover. Basi tuachane kwamba pengine tutaiona siku ya uzinduzi wa album, wa video, premiere video. Ina uhusiano na safari ya Zanzibar, hii artwork. Inahusiana na safari ya Zanzibar ambayo Huddah alikuwa Zanzibar kwa kipindi fulani alafu akaondoka, na pia ulionekana pia ukiwa Zanzibar. Artwork hii inahusiana na safari ya Zanzibar.
Artwork haihusiani na Zanzibar kabisa. Haipo. Yani Zanzibar ni zamani huko. Hii haihusiani kabisa na safari ya Zanzibar hata kidogo. Huo ndio ukweli nakwambia. Yani hiyo sikutania. Hata kuja kuona baadaye kwenye video ikiwa uongo. Sitaki kuchukua hiyo Zambia. Haihusiani na Zanzibar kabisa. Yani it's very different. Kwa hiyo bado narudi pale pale, majibu yetu ni Jumapili tarehe 15 Kidimbwi Beach. Ukija pale utapata majibu yako vizuri sana kuhusu hiyo artwork. Yeah.
Sawa. Jux, mimi nipenda kidogo kuweke clear hivi.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini watu wanakuhusisha zaidi kuwa kwenye mahusiano na Huddah? Kumekuwa na ukaribu ambao umepitiliza kwa mujibu wa kwenye mitandao, unajua unafahamu trend za kwenye mitandao jinsi ambavyo zinaenda. Unadhani ni kwa nini ukaribu unaonekana kama vile watu wasiamini kama nyinyi marafiki wa kawaida mko kwenye mahusiano?
Mbona pia umeshare koti na Huddah pia?
Unajua makoti yako mengi. Kushika koti kama uliniona mimi niko na koti, makoti kwa mimi ndo nimetengeneza yale makoti au African Boy yenyewe zangu, lakini kila mtu anavaa. Ziko tofauti tofauti. So koti sio point. Point ni of course Huddah mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na Huddah naye labda yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa?
Hapo hapo Juma,
Kwa hiyo hiyo ngoja niweze kujibu. Kwa hiyo swala la koti na nini nini, kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah.
Huddah pia atakuwepo, sio?
Sijui, anything can happen, I don't know. Tuje pale tutaona.
Okay, mimi nataka niongezee hapo hapo, ulivyoenda South Africa tulisikia kwamba ulikutana na Huddah. Mimi natamani kujua kila time ukikutana naye Huddah experience inakuwaje?
Nani kakwambia nikutana na Huddah South Africa?
Kuna video imesambaa, tumeziona,
Video zipo. Video zipo.
Kwamba
kuna video zipo
Internet haijai kuogopa zinaonyesha like
videos na
Location,
zinakuonyesha wewe
location.
koti lile ambalo ulikuwa umevaa na ile Huddah alikuwa amenanio
umevaa.
sasa koti ndo nikasema koti sinao mimi tu.
koti kwa.
Koti lile linauzwa, kila mtu anaweza kanunua koti. Je, mmeiona video tuko pamoja mimi na yeye?
Yeah, kuna video umevaa track ya kijivu kama sikosei. Yeye alikuwa mbele, no, yeye alikuwa nyuma, wewe ulikuwa mbele. Yeah, kuna video tumeiona.
Kwa sababu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nishakutana naye, lakini so inaweza kuwa sio South Africa. Kwa nini unaamini ni South Africa?
So how is the experience kila time ukikutana naye?
No, she's my friend. Kama rafiki zangu wengine nikutana nao inakuwa tu kama kawaida, ni rafiki yangu, tunabadilishana mawazo, mfanya biashara, mimi mfanya biashara pia. So nothing else. Ni mshikaji wangu. Kila ninapokutana naye ni kama ninapokutana na marafiki zangu wengine.
Na hapo hapo swali la
Swali la mwisho jamani.
Naomba tuna
mwisho nilikuwa nataka niulizie kuhusiana na umeongelea kwamba una wasanii ambao unawasupport nyuma yako. Je, tutegemee kuona kwamba Jux anakuja na African Boy label kwa ajili ya kusupport muziki au itakuwaje?
Na ulishasema kwamba kuna mpango huo.
Yeah, huu mpango ni upo na kama nilivyosema, unajua katika mziki siku zote mimi naamini mziki unaenda, lakini kuna sehemu unafika inabidi kuna watu wengine pia waende, kwa sababu mziki unabadilika kila nyaka, yani kila nyaraka mziki unabadilika. Na mimi hapa nina kila sababu ya kuitetea R&B kwa sababu naamini mimi ni msanii ambaye huo mziki nimefanya kwa muda mrefu, ni mziki ambao naupenda na nini. Kwa hiyo watu wakae tayari, huo mpango upo, very soon watu watasikia itapokuwa tayari. Kuna vijana ambao wapo, kwa hiyo wawe tayari, huo mpango ni upo na very soon watu watasikia wasanii kutoka African Boy. Yeah.
Okay, Jux, kwa nini umekuwa huweki wazi mahusiano yako?
Ulijifunza kitu kwenye mahusiano yaliyopita pengine?
Amna, nadhani ni muda tu sahihi bado, na kuna vitu unajua kila kitu kina mipango. Sijajifunza chochote. Mimi naaminiji kila kitu kinatokana kwa sababu. Yaani hamna mtu aseme tu umejifunza sijui nini, no way. Maisha mimi huwaga si regret. Kila kitu nakuwa kwangu ni hatua. Kwa hiyo siwezi kumhukumu mtu au kufanya kitu kibaya kwa sababu ya nini. No, maisha yako hivyo. Nobody knows tomorrow. Kwa mimi naishi hivyo kwa safari hii tu, hata isingekuwa chochote, nimeamua tu kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi. Kwa hiyo ni kuchagua tu maisha yangu yaende vipi, lakini niko kwenye mahusiano kweli.
Lakini watu walitegemea labda Jack atarudi kwako. Hii ikoje? Na mnaongea, mnawasiliana labda
Nani? Sorry?
Jack
Jackie?
ambaye yuko China kwa sasa. Watu walitegemea atarudi kwako labda kwa sasa mlikuwa wote. Hii ikoje labda?
Sema utasubiri alafu.
Piga story na
Unajua kikubwa kwanza ni hiyo taarifa, yani taarifa ni nzuri ambayo tumeipata, mtu kasharudi kwenye uhuru wake, yuko safi, hiyo that's a very good news. Vitu vingine maisha pia yanabadilika, yeye ana mambo yake. Of course nimeshaongea naye mara ya kwanza, lakini tukawa tuna mahusiano tena hapa katikati. So naamini yuko sawa na maisha yake, mimi na maisha yangu. All is good. Sidhani kama kuna mtu ana chuki na mtu yoyote. Maisha yanaendelea bro. Yeah.
Mimi nyongeza kwenye biashara hapo, pengine tutegemee kukuona katika biashara ya vinywaji, maana umetoka Ufaransa kwa kuona na wale waanzilishi wa Hennessy. So pengine labda una plan za kuingia katika biashara ya vinywaji.
Plan ndio maana nikasema kuna vitu vingi siwezi kuongea, lakini kweli safari yangu ile ilikuwa sio ya bure hivi hivi. Nimeenda kukutana na mkurugenzi kabisa, yani ni 8th generation ya family ya founder Hennessy. Sio kitu cha kawaida. Yule mtu kukutana naye na amani katika wasanii ambao washakutana naye duniani inaweza kuzidi hata wazidi hata watano. Na wengi ni wa Marekani, wakina Nasi, wakina nani. So mimi nilipata nafasi kwa aliko nyumbani kwake kula naye dinner, kuongea naye. Ile sehemu ilipo ni sehemu ambayo kinatengenezwa kiwanda, yani kiwanda cha Hennessy kiko hapo. Hennessy zote tunazokunywa sasa hivi na everything inatokea hapo. So imagine mtu ambaye yeye ndio boss, yeye ndio mkuu, yeye ndio anafanya. Yani kama mimi sasa hivi CEO African Boy, sasa CEO wa Hennessy. Mimi kama mfanyabiashara hiyo nafasi siwezi nikarudi nayo hivi hivi. Lazima hiyo opportunity niitumie. Na ni kweli namshukuru Mungu kutokana na idea zangu, akili zangu, timu yangu, tumeweza ku create kitu ambacho kipo. Ndio maana nasema something big is coming, big announcement. Watu wategemee kitu kikubwa sana kinakuja. Lakini safari ilikuwa nzuri na ni safari pia ambayo vijana wengi pia wanaweza wakaona hivyo kwamba hakuna kuogopa kwenye maisha, everything is possible. Chochote kinawezekana. Wanatuangalia, wanatuona. Huyo ni mtu mmoja ambaye aliangalia nchi yetu kupitia kama hiyo Royal Tour ya Mheshimiwa Rais. Unajua Mheshimiwa Rais ni sio naweza kusema ndo mtu maarufu kuliko mtu yoyote. Watu wanaweza kuwa wanamwangalia kuliko mtu, yani mtu yote anaweza kumwangalia kwa kitu anachokifanya. So watu kama wale wa Tanzania wanakuja kuiona kiundani vizuri zaidi kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo kuna fursa nyingi zimeonekana. Hata kitu kama hicho pekee kimerahisisha hata mimi kwenye kubargain deals zangu, bwana Tanzania yetu si mnaiona kupitia mama pia. So something that's very nice. So kinakuja kitu kizuri. Ni kweli nimeenda kwenye nini, siwezi kusema ni biashara gani au kitu gani kinakuja, lakini watu wakae tayari, kitu kikubwa sana kinakuja.